Kuonesha ubora wake kiufundi ulivyotizama Niger. Eben, kwa upande wako tunaenda kucheza dhidi ya Tanzania. Maeneo gani Tanzania inamzidi Niger na ni maeneo gani ambayo Niger anaweza kana mzidi Tanzania? Tukumbuke 2023 Novemba kwenye qualification hii Tanzania ugenini alipoteza goli 1-0. Kwa hii ni mechi ya kisasi.
Yes, hii ni mechi ya kisasi.
Ndio.
Na kwa kabla ya yote kwanza tukiangalia msimamo ya Group E kufuzu kombe la dunia kwamba World Cup qualification.
Ulivyo
Morocco nafasi ya kwanza alama 21, Tanzania nafasi ya pili alama 10, michezo 6, tatu Zambia, sita Niger. Ukiangalia Niger the way ambapo wamekuwa wanapata matokeo yao hivi recently, unaona ni timu ambayo nao wamekuwa na shida kubwa sana kwenye kupata mabao, kwa sababu hata kwenye pita pita zangu hapa naona ni timu ambayo ina mechi takribani 5 imefunga bao moja tu. Ni tofauti na timu yetu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo kinamna moja au nyingine quality wise tumewazidi kwa ile uwezo wa mchezaji mmoja mmoja.
Mmoja mmoja.
Lakini cha pili ukiangalia hata pia experience ya haya mashindano hususan mashindano ya kufuzu recent, pia Niger wamekuwa hawafiki zile level ambazo tumekuwa tunafika sisi. Sio kwamba level ambazo tumekuwa tunafika zimekuwa ni kubwa sana, lakini level ambazo wamekuwa wao wakifika imekuwa ni tofauti kidogo na sisi Tanzania. Kwa hiyo nikiwaangalia wao Niger naona ni timu ambao bado kwanza wanajitafuta, nikisema kwenye swala moja au nyingine la kutengeneza kuwa timu ambayo inaweza ikawa inavutia kiuchezaji. Ni timu ambayo namna moja au nyingine kila game wanakuwa wana approach kiulinzi sana. Na ndio maana unaweza ukaona wao hata wastani wao kufunga mabao umekuwa sio mzuri. Hiyo haitokani tu pia na quality, hata pia aina ya mchezo ambao wamekuwa wao wanauendea wakikutana na timu ambazo wanahisi kwa namna moja zimewazidi. Na kwa upande wa Tanzania sasa, si timu yetu ya taifa, tumekuwa tuna shida moja. Tumekuwa sometimes tunakuwa tunacheza kioga. Yani mimi binafsi na times kama tumekuwa tunacheza kioga. Kuna teams ambazo ukiziangalia quality, uwezo, tunazishinda uwezo, lakini the way ambavyo tumekuwa tuna approach games moja baada ya nyingine imekuwa ni kwa tabia ile ile, na ndio maana kuna sometimes tulikuwa tunapata matokeo ambayo hatuyatarajii. Yani kuna mataifa
Approach unazungumzia kwenye qualification World Cup ama hata michuano hii ya CHAN juzi ambayo tulikuwa tunaishuhudia Taifa Stars.
Kidogo michuano ya CHAN nimeona tofauti.
Kulikuwa kuna msukumo ambao positive kabisa, unaona kabisa hapa kuna ile njaa ya kutaka kufanikiwa.
Lakini pia inaweza ikachangia hata pia aina ya timu ambazo tulikuwa tunakutana nazo kwenye haya mashindano. Sasa inapokuja mashindano kama World Cup haya, maana unachukua wachezaji bora wa nchi nzima, yani walioko abroad wanacheza huko wote kwa pamoja. Kwa hiyo kigroup in terms ya uwezo wanakuwa ni bora kuliko ambavyo walioko CHAN. Kwamba ukichukua Taifa Stars ya CHAN ukachukua na hii ya sasa hivi ambao tunaongeza watu kama kina Mbwana sijui au kina Simon kina Nova, ni tofauti kidogo. Kuna kitu cha tofauti kinaongezeka ambacho kwa hii timu ya CHAN ilikuwa hawana. Lakini hata pia kwa huo mfano wako wa CHAN, unaweza pia kuangalia hata mataifa ambayo tulikuwa tunakutana nayo kwenye haya mashindano ya CHAN. Ni mataifa ambayo unakuta taifa kweli jina ni kubwa, lakini wale quality players wake wengi hawakuwepo. Hawakuwepo. Kwamba tunaongelea labda taifa kama Morocco ambao litutoa. Naangalia sasa hivi Morocco first 11 yao ni nadra sana kukuta mchezaji ambaye anacheza ndani. Wengi unakuta wanaishia bench. Ukiangalia first 11 yao Morocco ana game crucial, wachezaji wengi wote wanacheza nje, hawachezi bara la Afrika hapa. Kwa hiyo unaweza kuona ni kitu cha tofauti. Kwa hiyo nirudi sasa kwenye swali lako. Sisi mimi naona Niger tumewashinda karibia kila kitu kwa sasa hivi. Yaani ukiangalia safu yetu ya ulinzi ni bora kuliko ya kwao. Ukiangalia safu yetu ya ushambuliaji pia in terms of mchezaji mmoja mmoja unaona tuna wachezaji ambao wao hawana.
Licha kwamba timu zote zimefunga goli 6. Ila wao wameruhusu 9 si 5.
Sasa ukija sasa kwa hiyo picha ya matokeo utakuja kuona si shida sasa tulionayo. Kwanza ni ya mchezaji mmoja mmoja na ya pili ni shida ya kimfumo. Kwamba yani mchezaji mmoja mmoja tuna wachezaji ambao yani quality ya mchezaji mmoja mmoja na mazingira ambao wametoka kwenye hizo timu zao za vilabu ni tofauti na expectation ambazo tunakuja kwenye timu ya taifa.
quality yake
Kwa sababu tunatolea mfano, kwa mfano leo watu wanaoanza mbele. Let's say mtu kama Idi Nado, mtu kama labda tusay Sopu apate nafasi kwenye timu ya taifa sasa hivi. Expectations ambazo Sopu tutampa kwenye timu ya taifa ni kubwa tofauti na ambazo amekuwa nazo Azam kwa hii misimu. Yaani ukiongelea performance ya Sopu Azam sasa hivi misimu haijawa nzuri kwa vile ambavyo ilitarajiwa. Lakini sasa hivi Sopu anapopata nafasi timu ya taifa, iwe ya mashindano ya kufuzu World Cup iwe CHAN, expectation bado zitakuwa kubwa. Kwa hiyo utakuta mchezaji yupo kwenye mazingira ambayo inabidi sasa aperform beyond ule uwezo wake ambao anao kwa sasa. Lakini ukija sasa kwa issue kwa mfano ya kimfumo, Sasa ndo tunakuja tunatengeneza timu ambayo wachezaji wengi, cha kwanza, ambao wamezoeana hapa ndani, wengi tunaona ni eneo la backline. Na ndio maana ukiangalia performance ya timu yetu ya taifa hivi karibuni, moja ya maeneo ambayo kumekuwa na kiwango bora imekuwa eneo la nyuma, kwamba kuanzia goalkeeping mpaka kwa hapa nyuma, defense, kwamba mtu unamwongelea Bacca pamoja na Job, ni watu ambao wamekuwa na performance mwendelezo ule kwa sababu wamezoeana club level, wanacheza pamoja.
Defense line ile yote.
Same kwa mtu kama Mohamed Hussein, inakuwa rahisi.
Kwa hiyo kukopi kile kitu inakuwa ni haraka sana.
Kwa eneo la midfield kumekuwa kuna changamoto kidogo kwenye eneo zima la creativity.
Okay.
Watu ambao tunatamani wao watengeneza nafasi imekuwa ni vice versa, kwa sababu mwalimu amesema kuna shida ya ufungaji. Ukiangalia wachezaji ambao tunao timu ya taifa, namba zao timu za klabu ni bora, kwa sababu unamwangalia mtu kama Fei kwa misimu miwili amecontribute goli karibia 40.
Of course.
Azam hiyo ni Azam.
Goli 19, assist zilikuwa 7. Msimu huu tu ana assist 13, goli 4.
Msimu huu assist 13, goli 4.
Yes.
Unaona ni takriban goli 40 plus
Hayo ukienda mashindano yote ungekuta na idadi kubwa zaidi hata kama kufika mbali.
50. Unakuja muda same kwa muda. Muda nayo kuja misimu karibia miwili 20 plus 20 plus.
Zaidi ya goli 20.
Lakini kuja timu ya taifa unaweza kukuta katika mechi 10 goli contribution haivuki hata 5.
Okay. Umemsikia hapa anachokizungumzia Eben. Anazungumzia issue nzima ya quality ya mchezaji mmoja mmoja, lakini pia na issue nzima ya kimfumo. Mfumo huyo tuna question moja kwa moja engo ya technical bench kwa kocha. Na kocha analia na safu ya ushambuliaji. Data zinaonekana zinakataa kauli ya kocha kwa mujibu wa Eben. Ni uhalisia ambao tunabidi tukubaliane nao kwamba tuna shida kwenye safu ya ushambuliaji. Maana kipindi cha CHAN watu walilaumu hapa kwa nini kocha ameenda na mabeki wengi kuliko kupata watu ambao either kwenye creativity ama washambuliaji. Na references zilikuja, wewe umemwacha Dibundi John, wewe umemwacha sijui Dika Kipagwile, sijui Dodoma huko, si imekuaje?
Pokasunda.
Paul Peter Kasunda, maneno yalikuwa mengi sana. Lakini kwenye call up ya saizi kidogo tumeona amebalance kiasi. Lakini bado analia na safu ya ushambuliaji. Tulaumu quality ya wachezaji ama ni issue ya kimfumo ambao kocha anapaswa yeye kuibadili? Na kwa mifumo ambayo tulikuwa tunamshuhudia mwalimu.
Quality ni shida.
Mfano kwenye ile zilikuwa games za pre-season kuelekea nani CHAN, eh?
Zile za Karatu.
Of course Karatu. Tuliona 4-3-3 ameitumia na kuna nyingine ilikuwa ni 4-2-3-1 kitu kama hicho.
Yeah.
Na aliokuja ku apply CHAN ilikuwa ni 4-3-3 ambayo ilitupa matokeo mazuri.
Na ndio kwa mara nyingi hivyo.
Yes, kwa shida ni nini sasa kati ya hivi vitu ambavyo tunaitazama? Ni quality ya wachezaji ama ni issue ya kimfumo ambayo ipo chini ya kocha?
Eneo la ushambuliaji shida imekuwa ni ubora. Na ndio imekuwa shida kubwa. Kuna baadhi ya michezo ambayo unaweza kukutana na timu za kawaida ambazo zinakuruhusu wewe kumiliki mpira na vitu vingine kama hivyo. Nafasi zitatengenezwa za kutosha, lakini matumizi yanakuwa ni madogo. Na hicho kitu ambacho kilikuwa CHAN. Kwenye hasa mchezo wa hatua makundi. Mechi za Burkina Faso, sijui kina Madagascar, kina Mauritania, kulikuwa na nafasi nyingi sana kuliko magoli ambayo yanafungwa. Hii ilikuwa inatokana na timu ambazo tunacheza nazo, kwamba kwa eneo kubwa sisi tayari tumezidi uwezo. Kwa hiyo una uwezo wa kuicontrol mechi kwa muda mrefu na ukatengeneza nafasi, kwa sababu wao quality yao ni ndogo. Lakini nani sasa kuzitumia nafasi? Mshambuliaji wa katikati mara nyingi alikuwa anaanza Clement Mzize pekee. Kwenye benchi ndio waona akina Ahmada na akina Sadun ambao wote hawa ubora wao wanatumia nafasi bado ni mdogo. Inapokuja sasa kwenye issue ya kufuzu World Cup na kufuzu AFCON au AFCON yenyewe, quality ya wapinzani inaongezeka, inakuwa ni kubwa tofauti na ile ambayo tulikuwa nayo CHAN. Inavyoongezeka quality ya wapinzani, maana yake hata wewe pia inabidi quality yako iongezeke kwenye kutengeneza nafasi. Watu ambao uko nao wana ubora kiasi gani? Hapo ndipo shida huwa inakuja. Unacheza na Morocco labda au Guinea au DR Congo, timu ambazo wao ni wazuri kuta kwenye maeneo yao ya ulinzi, maeneo yao ya kiungo, wana quality au wana ubora kuliko sisi. Hapo ndipo shida huwa inakuja. Shida ambayo ukiangalia ni shida ambayo inatokana na ubora ambao tuko nao ni mdogo. Si eneo ambalo ukimuita Paul Peter Kasunda atakusaidia dhidi mechi dhidi ya Morocco, au ukimchukua Said Mwinjoni ataongeza kitu dhidi ya Morocco. Hapana, ni shida ambayo tupo nayo na ni shida ni ya asilia. Na ndio maana akasema hapo issue ya ufungaji inaanzia kwenye club
Kwamba mtu aanze ku apply kule.
kule, afu huku unawachukua waje wafanye kazi. Ndio wale sio waliopo kwenye hizi timu zetu. Washambuliaji gani wangapi ambao wanafanya vizuri ambao tunaona levels kubwa?
Una hofu na kiwango cha Clement Mzize?
Hapana, Mzize si upo.
Mtu ambayo kila uchao anakuwa.
Mzize si upo. Ambao hawakuwepo, ambao tulikuwa tunatamani waje waongeze quality sasa.
Una hofu na Samatta, Msuva, kina Faisal?
Hao wapo. Hao wapo.
Kwa nini tu question quality wakati tunaona kabisa club level kuna sehemu wana push timu zinakuwa?
No, unajua kuna levels. Kwa mfano issue ya Fei ni Fei mmoja. Mechi ni nyingi. Na kwenye hiyo mechi Sio kwamba kila Fei anaweza akatoa kiwango chake kwa 100% akaperform vile vile kwenye kila mechi. Vipi siku hiyo Fei akicheza chini ya kiwango? Vipi Fei akifanikiwa kutengeneza nafasi mbili, ambaye anazitumia hizo nafasi ni nani?
Unafanya majesho sasa kaka.
Ah no, ndo uhalisia.
Tumetoka kwenye CHAN.
Ndo uhalisia ambao ndo
Huku si ndo zilikuwa game time. Mimi ni expect maybe tungeanzia gia fulani ambayo maana huwa kuna maswali yanakuja kipindi ambacho labda mmekosa hata mechi za kirafiki. Lakini ukiangalia timu yetu kuanzia kwenye kuelekea CHAN, Karatu zimepigwa game. Tumeenda kwenye michuano rasmi. Game zenyewe kwa mchezo back to back, lakini tumeonesha kitu.
Yes.
Hata game ambayo tulikuja ku draw ya mwisho ambayo kila mtu alikuwa hatarajii kwenye group stage ilileta kelele, lakini bado tayari timu ilikuwa imeshafanya ishafuzu.
Yes.
Labda mechi ya knockout dhidi ya Morocco tuseme sio pressure au ilikuwaje, lakini kutoka pale mpaka kuja kucheza mechi ya Congo Brazzaville hapakuwa pana umbali mrefu sana.
Hata
Ila baada ya game, kama mlimsikiliza kocha analia na issue nzima ya kama uchovu fulani, yani wachezaji hakuwa katika kiwango kile. Sasa haijulikani yale mapumziko ya muda mfupi ama ilikuwaje, lakini kwa mlundikano wa hizi games zilizochezwa mimi nilitarajia yani tuoneshe nguvu kubwa sana plus ya wachezaji wengine ambao walikuwa nje ya nchi kuanzia hiyo mechi pamoja hata hii mechi inayofuata.
au pia option pia nje. Option.
Mfano kwa hesabu sasa, tulivyo draw mechi dhidi ya Congo Brazzaville, kesho tuka draw ama tukapoteza, amoni shughuli itakuwa ishaisha.
Ni shughuli itakuwa imeisha, lakini inaona kwa level ambayo tunao sasa hivi, hizi timu kama Niger ni timu ambayo tunazifunga.
Congo Brazzaville imeshindikana vipi? Si ndo hao hao?
Ndio nasema sasa, kwa hiyo yanapotokea kutokea ndo zitajadiliwa sababu ambazo zimefanya hicho kitokee. Tunaelewa ni mpira, mambo yanaweza yakatokea, hata timu zikubwa zimewahi shindwa. Italy alishindwa kufuzu World Cup hapa, alikutana na timu ambayo viwango vya FIFA iko chini kabisa huko. Italy, huyu Italy unaona na wachezaji bora kibao.
Of course.
Ni mambo mpira inaweza
Hivi kuna game moja ilichezwa na Luxembourg nani wale? Ilikuwa qualification wakati ule.
no Macedonia. Sasa unaona vitu kama hivyo ni mambo ambayo yanaweza katokea, lakini tukija kwenye uhalisia kwa step ambayo tunayo sasa hivi kwenye timu yetu ya taifa, kwa teams kama Niger ni timu ambazo kwetu sio timu za kujipima kwamba kusema ndio tunataka kufika level kama hizo.
Macedonia of course.
Ni timu ambayo tunaweza tukiwa serious tunaweza tukapata matokeo.
Okay.
Kwa hiyo nadhani kwa hizo sababu pia mwalimu anagusia hana upana wa kikosi.
Okay, Nsajigwa, kabla sienda kwa Imani, ukijaribu kuangalia kwa msimamo kwanza wa best losers wale ambao wanahitajika wanne, Tanzania mpaka sasa nafasi ambayo tuliopo na matokeo ya kesho ili ubadilike ule msimamo ulivyo,
Yeah.
Unajua kwanza
cha kufanyika na possibility ya kuvuka pale tulipo ipo.
nafasi ipo, lakini sio malengo yetu si kufanya hivyo.
So malengo yetu sisi kufuzu.
Of course. Kwa tulipofikia hatupo tayari kwa ajili ya kufuzu.
Kaka, kwa nini hatupo tayari?
Yeah?
Kwa nini hatupo tayari?
No, unajua kila timu hajiwekeza kufuzu World Cup sisi.
Watu wanawekeza kaka.
Yani huo ndo uhalisia uliopo. Mashindano tunatumia kwa ajili ya kujiandaa na AFCON. Hatuwezi kusema kwa sababu tupo kwenye mashindano.
Sasa hiyo AFCON una uhakika nayo?
Eh?
Una uhakika nayo AFCON? Chani tu imekuchemsha kama hivi.
Umenichapishia vipi wakati tumeandika rekodi mpya? Tumeshamka vipi?
Rekodi mpya nzio anataka kufika final stage kaka. Nenda kapambane kule tuone kwamba of course umefanikiwa.
Kwani nani huyo Morocco mwenyewe mnamsifia na kombe moja miaka 70? Sisi ni wakina nani?
Sajiko bana.
Ndio uhalisia wa mpira. Yaani kama mnataka sisi tufanye vitu ambavyo ni historia.
Kwa hiyo una uhakika kwamba AFCON mimi naenda kutoboa.
Uhakika vipi kama mechi haijachezwa? Hakuna ambaye ana uhakika. Ndio maana nakupa mfano wa Morocco. Kama Morocco ndo huyu ana kombe moja miaka 70. Si ndo Morocco huyu ambaye ni bora. Sisi ni wakina nani? Lakini lazima afanye maandalizi.
Lakini progress yake unaiona, lakini unamuona the way anavyozidi kukua.
Na sisi progress unaiona kutoka kufuzu AFCON moja unakaa miaka 39 na kufuzu mbili mfululizo. Hiyo sio progress. Ambao nijibu kaka.
Kuna maeneo mengine unakwama ambayo hatuoni kabisa hukupaswa kuweza kukwama.
Tunakwama vipi?
Chani tulikuwa tupite hata makundi.
Wapi?
Yeah?
Chani makundi tulikuwa tupite.
Of course.
Sasa yani wewe progress gani ambayo unaitaka? Unajua hizi progress ambazo wewe unaizungumzia, kila timu unaipima kutokana na daraja la ubora lililopo.
Mi natamani umeona tulicho
Yaani kama unataka sisi tu progress leo tufike final tuchukue kombe, wote kwa ni uongo. Hatujafika ni hiyo level.
Lakini mimi ninachokizungumzia aina ya mfumo ambao ulivyobadilishwa wa namna kufuzu World Cup.
Sisi ambazo tunajiangalia
Yaani leo kuwa kinara tu nafuzu moja kwa moja.
Sawa.
Haya, kitendo cha Morocco kufuzu si kwetu, maana yake tulikuwa tunapambana kwa ajili ya kupata nafasi ya Afrika.
Huo mchakato prefu ukoje?
Ndio hapa shughuli dhidi ya Congo Brazzaville ibidi tuanze kushughulikia pale.
Yaani na ukichukua huo msimamo au second au best loser wawili, kwa maana atakiwa wanne ambao wana pointi nyingi. Tanzania si mnashika mkia.
Kwa sasa
Kwenye hao kwenye hivyo vigezo.
Nafasi ya 9 alama 10. Na anayeongoza kwa best losers Gabon ana 18, wa pili Cameroon ana 15.
So watu kina Senegal wanashika nafasi za tatu huko hapo.
Uganda 15.
Wako kina Nigeria.
Tito Okello. Tito Okello hivyo ameshashinda au game inaendelea?
Wanaongoza game inaendelea sasa.
Wanaongoza. Kwa hiyo kama ndio hivyo watakuwa na alama 15.
Yes.
Wanasema mimi sisi hii tunamalizia ratiba. Yani haya mambo mengine yasiwe mengi sana. Focus yetu ni AFCON. Lakini hatuwezi tukatamka hadharani. Ile ni ngumu kocha aambia wachezaji kwamba mkabweteke tu.
Kwa hiyo Always next time. Tunajifunza kila siku, si ndivyo?
Tunasubiri kwa ajili ya michuano inayokuja.
Sasa kwa nini unataka turuke step, bwana Brain?
No, haturuki, ila tulipofikia saizi tuna timu fulani ya kiushindani ambayo.